Ratiba ni nzuri na ni ngumu pia, kwa sababu ambacho sikuwa nakitarajia ni kukutana na timu ya ambao tumekuwa nao, tunaishi nao kwa pamoja, mazingira ambayo tunafahamiana kwa maana ya Gate program. Kwa hiyo imekuwa ni surprise kwa upande wangu, but ndo mashindano, kwa lazima ujipange. Kwa upande wetu sisi kama Fountain Gate Princess tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaenda kutetea kile ambacho tuko nacho. Unajua sisi ndo mabingwa watetezi, kwa hiyo tunataka tuendelee kutetea na tukawe mabingwa mara tatu mfululizo, na hilo linawezekana kutokana na maandalizi tuliyofanya chini ya kocha wetu Juma Masud. Maandalizi yamekuwa mazuri, super better kwa upande wetu. Wachezaji wetu wako wote kwa asilimia kubwa. Baadhi ya wachezaji wameitwa katika timu zao za taifa, lakini haijaathiri chochote kwa upande wetu, kwa sababu tulifahamu hiyo na timu za taifa zimeitwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tulijua hilo na tumejipanga kuhakikisha kwamba kile ambacho tunakipanga au kile ambacho tumekilenga, kwa maana kuwa mabingwa mara nyingine katika mashindano haya ya Gate International Tournament tunaenda kufanikiwa. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi hatuna wasiwasi, japokuwa imekuwa surprise kidogo, lakini tunahakikisha kwamba tunaenda kufanya wonders kama ilivyo kawaida yetu.
Unakutana na ndugu zako, changamoto kubwa itakuwa ni ipi hasa wewe unadhani?
Wachezaji wanafahamiana kwa sababu wanakutana muda mwingi, ni marafiki. Kwa hiyo wakiweka ule urafiki ambao wanakuwa nao nje ya uwanja, inaweza ikawa na changamoto, lakini wanapo pale mili inapopata moto, kwa maana kwamba joto inapopanda mwilini, na itumai huo urafiki utaisha na kila kitu kitakuwa sawa. Yeah, tunafahamiana, lakini ndani ya uwanja hatutofahamiana, kila mtu atakuwa anakihitaji kile ambacho anakitamani kuwa nacho. Mashindano yoyote hata kama ilivyokuwa awali yalikuwa magumu, mashindano yoyote lazima yana ugumu. Na ukiangalia Bunda mfano kwenye kundi letu, Bunda tumeweza kucheza naye katika mashindano ya Singida Big Day, tuliweza kucheza naye na tuliweza kupata matokeo. Kwa hiyo tunaamini anatamani alipe kisasi kwa matokeo ambayo sisi tuliyapata. Kwa kutumia hiyo na sisi tumezidi kujipanga kwa jinsi tulivyomsoma, natumai hajabadilika kwa ukubwa ule kwa hizi siku kadhaa. Kwa hiyo tutaenda kufanya wonders, na New Generation tunafahamu wameenda kucheza mashindano ya CECAFA. Kwa hiyo wana kitu kingine ambacho wameweza kujifunza. Pia Yanga Princess wamefanya usajili mzuri, tumewaona, tumeona sajili zao. Kwa hiyo tunaamini watatengeneza ushindani mkubwa mzuri na ambao tunautegemea, na ndio malengo ya mashindano. Lazima ujipime. Na sisi usajili ambao tumefanya, unaona tumetambulisha wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo tutaenda kuona usajili wetu umetulipa au tumelipwa.